Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Kawaida Jumapili huwa twatoka katika ile mada tulioizoea kwa sababu ya kuwatunga wale watu ambao kwamba wapatikana siku zote ila Jumapili. Na leo twataka tuzungumzie kitu ambacho kwamba ni muhimu sana, sababu zinaokosesha watu kupata peace of mind, utulivu. Na hunu utulivu kuna aina mbili. Kuna utulivu Mwenyezi Mungu ameujalia kwa anayemwabudu, kwa anayemkubali, kwa anayemkataa, kwa asomwabudu, yani kwa mwema na asokuwa mwema. Kwa sababu hunu utulivu Mwenyezi Mungu ameujalia, ameuwekea kwenye sehemu. Ukiweka sehemu utaupata huu utulivu. Alafu kuna utulivu Mwenyezi Mungu ameujalia toka kwake yeye. Huu huwezi kuupata ila ukifungamana na yeye. Na utulivu hunu huwezi kuusifu sifa zake. Ndipo pale utulivu kama hunu ambao kwamba utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'ani ameunasibisha kwake yeye, thumma fa'anzala sakinatahu, ili fa'anzala Allahu, Mwenyezi Mungu akateremsha utulivu, sakina ala rasul wa ala almu'minin wa alzamahum taqwa. Na mara nyingi utulivu wa Mwenyezi Mungu dalili yake kubwa wewe kutulia katika kumwabudu. Babaishwi na matukio, kwa kuwa leo nimevundikiwa na babaika natafuta suli. Mimi nivundikiwe, nijengekewe, mimi na stiki katika ibada. Hunu ndo utulivu wa Mwenyezi Mungu. Ukitaka kujua wewe unao utulivu wa Mwenyezi Mungu, jiangalie katika ibada yako, wababaishwa na matukio ya maisha yako? Manake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuelezea katika Qur'ani kwamba wa minan nasi man ya'budu Allaha ala harfin, kuna watu muabudu Mwenyezi Mungu kwa misimu, kwa season. Maisha yako sawa, takwenda msikitini, tasoma Qur'ani, tamtaja Mwenyezi Mungu. Maisha yakibadilika, maisha yakienda harijajo, ndipo pale zingine hukufikia wewe sasa wende kwa waganga, wende kwa mapadri, nini? Sabtatizo liliyoko kwa wewe bado hujapata ile utulivu wa Mungu, ile alichokisema wa al-taqwa, yalia wao lazimike na neno la ataqwa, kumwogopa Mwenyezi Mungu wakati wa raha, kumwogopa Mwenyezi Mungu wakati wa matatizo. Yoyote ule anayoelewa maisha ya ulimwengu kwamba lengo katika ulimwengu wewe uishi furaha, lengo katika ulimwengu ni umemridhi Mungu. Wewe hali yoyote itakayokupata isikubabaishe, kwa sababu sio matlaba katika maisha yako uliopangiwa katika huu ulimwengu. Na ndiyo Mwenyezi Mungu akatuambia katika Qur'ani, kullu nafsin dha'iqatul maut, kila mtu ataonda mauti. Lakini hakusema kila mtu ataonda maisha. Hakuwatoa ahadi Mwenyezi Mungu kwamba sisi tutaonda haya maisha, tutayapata testi yake. Haa. Sura utakavyokudai wewe, mimi maisha hujapangiwa na Mwenyezi Mungu yako. Wakati wa kufa ndio tuone test. Sasa kuna utulivu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameujalia utulivu huo wapatikana katika mambo, na huu utulivu hunu ndio watu wengi hukimbilia, Hawajui kwamba kuna utulivu mwingine ni muhimu zaidi ya hunu. Narudia tena kusema utulivu ni aina mbili. Kuna utulivu ambao kwamba peace of mind, lakini wewe huabudu kabisa, lakini uishi kwa vile unavyofikiria wewe, mimi nataka niishi namna hii. Mwenyezi Mungu amejalia na katika sehemu tatu. Wewe sehemu hizi tatu huwezi kutulivu katika uombe Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huu ni mpaka uutake kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sehemu tatu Mwenyezi Mungu alizozijalia ni nyumba, ni kulala usiku, kumwangalia mke itakiwavyo. Ukijiona wewe katika hizi sehemu tatu, ukijiona babaishie, hujatulia, kwa nini wewe mbio sana, kwa nini maisha ya kupeleka puta? Hizi sehemu Mwenyezi Mungu amenasibisha kana katika hii utulivu kwa makini ya kukaa majumbani, walikosa utulivu. Waulizeni wenu namna gani mtu alikuwa aweza kukaa nyumbani na ni chumba, chumba ilikuwa ni jumbe, mumezaliwa watoto watano, kila mmoja ana chumba na familia yake. Hapa sisi na nyinyi mkazaa watoto wenu hapo, lakini walipata vipi utulivu? Kwa sababu Mwenyezi Mungu utulivu ndani ya nyumba. Wewe leo maskani hii leo sijui kesho sijui Pirates sijui kesho wapi watafu, kumbe Mwenyezi Mungu ame na majumba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani atuambia, wallahu ja'ala lakum buyutikum sakana. Hii ni Qur'ani, usiniulize rawahu, hii ni Qur'ani. Wallahu ja'ala lakum, sikiliza tafsiri kwa makini. Mwenyezi Mungu amejalia ni yenu nyinyi. Jaala, amejalia, lakum ni yenu nyinyi, min buyutikum, kutokamana ndani ya nyumba zenu, sakana, utulivu. Maana utulivu tumejaliwa tuupate tukiwa wapi? Ndani ya majumba. Sasa hiyo nyumba uipate mume haketi, na mke naye humshinda hata mume. Maana kuna huzengewa. Maana kuna wake afadhali mume aweza tena yeye ukwambia wewe kama una kitu changu chochote niletee nyumbani, mimi mume wangu sana hatoki. Ha? Yaani mke hutoa instruction kuwa mume wake sana huweko nyumbani, wewe mke. Sasa hebu swawirisha wewe, ikiwa mume tu haketi nyumbani hapati utulivu, mume hakai, mke hakai, hao utulivu na watoe mamilioni, wallahi hawataupata. Mwenyezi Mungu ndio amejalia niwe sehemu gani kwenye nyumba zenu saka ndio utulivu wapatikana hapo. Kwa maana asotulia nyumbani hawezi kupata utulivu. Sasa kitu cha kwanza kimewekwa utulivu kwa alokuwa Muislamu na asokuwa Muislamu, kwa anayemwamini Mwenyezi Mungu na asomwamini Mwenyezi Mungu, ni nyumba. Nyumba ndio mahala upatikana utulivu. Kadhalika kitu cha pili, ukosefu wa kulala usiku. Na haya ndiyo matatizo. Huyu atakuanda mayuro, huyu atakuanda madola, huyu atakuanda ma World Cup, huyu sijui atakuandama sijui nani cup, huyu atakuandama nini cup. Wewe andama sleeping cup, kikombe cha wenye kulala, angalau upate na kikombe.
Kulala jamanini ni kitu muhimu. Mwenyezi Mungu hakuweka usingizi ni adhabu, hakuweka usingizi ni mateso. Na kazi na usingizi, la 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 la. Mwenyezi Mungu amekuumbia usingizi ni utulivu kwako wewe. Sikiliza Mwenyezi Mungu atuambiaje? Jaala lakumul laila litaskunu fihi. Hunu usiku Mungu ametujalia ili tutulie. Sio wewe usiku ndo umeketi takuchati na huu, takuchati na huu, takuchati na ule, takuchati na Utulize bongo lako, tuliza akili yako, tuliza mwili wako. Bal kuna maradhi yamezunduliwa, hunu mwili wako usipopata kiza, usipopata giza kwa masaa fulani, lazima maradhi yakupate. Useme mimi naogopa giza. Ile giza Mungu hakulileta bahati mbaya. Lile giza lina vitamin fulani. Si leo sisi tunasema vitamin D huletwa na nini? Jua. Basi giza pia nao lina vitamini fulani, kwa sababu wewe unapopigwa na jua, moja katika mawili, ima lile jua litakupiga litakiwavo, alhamdulillah, au lile jua litakuzidi, ile D badala D hupanda sasa, ukawa umepata A. Sasa ni muhimu upate giza, kupatikane imtisas, kunyonywa kile kilozidi katika mwili wako. Si uzuri kulala na taa, si uzuri kisiha, si uzuri hata ukilala hata usitambue mkono wa kushoto ni upi na kulia ni upi. Na ile ni takhminati tu, mtu kusema mimi nikiagiza sana bwana naona kama vitu vitu. Wewe funga macho pata hiyo ukaona. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jaala lakum, naangalia subhanallah, kila kielezeao hutuambia jaala lakum, amejalia ni chetu sisi, si cha wengine. Al-laila, hunu usiku, ameujalia usiku ni wetu, lengo na madhumuni litaskunu fihi, mupate utulivu. Sasa wewe usiku mabarabarani, saa zote mabarabarani, na raha yake tu, angalau maisha tuseme lisilobudi hutendwa, lenye budi hali yapi. Lakini la, kuna watu raha yao hivi. Kuna watu watamani hini kafi iondoke nini, wapenda kuranga usiku. Tafikiri kozimeni, maana kipindi cha kafi uchi kozimeni wamekula dharubu. Inshallah wewe wametubia. Sasa hunu usiku jamanini, tumewekewa lengo na madhumuni ni tupate utulivu. Kadhalika sehemu ya kwanza tumesema nini? Ni majumba. Sehemu ya pili ni usiku. Sehemu ya tatu tukasema nini? Wake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia sisi wanaume, ukitaka kutulia kuwa na mke, najua namna kuishi na mke. Na subhanallah, Mungu hakuwaambia wanawake watapata utulivu kwetu sisi, kwa sababu sisi hatukutulia. Wao wametulia, sisi tukenda kwao na wao hutupa nini? Utulivu. Waarabu wana msemo wasema, faqidu shay la yuti, ikiwa we huna huwezi kumpa mwenzako. Sasa wao ndo wana utulivu, watupe sisi. Sasa ukimpata mwanamke naye kitwa ntariki, uitizie mbioni, maisha yote ameweka mbioni. Haya, hata mume akia nyumbani hapati utulivu. Wewe badala uingie nyumbani utulizwe wewe, uambiwe haya, mimi utoka, angalia watoto. La haula wala quwwata illa billah. Mimi nimekuya kwako kwa sababu mimi natafuta kitu, Mwenyezi Mungu amekijalia hicho kitu chapatikana kwako, kwangu hakipatikani. Na ndio Mwenyezi Mungu akatwambiaje? Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaj, ameumba ni wetu sisi katika nafsi zetu wake, lengo la kutuumbia wake litaskunu ile, nyinyi mupate utulivu kwa wanawake. Kwa hiyo asooa, kiza uzuri, asooa Tabu kupata utulivu, asokuwa na mke urongo. Tena cha ajabu, hawa wasooa senti watumiazo nyingi kushinda sisi tuliowaoa. Manake wale zitatare huwa zapenda senti kweli, na ule hana wewe mke wako waweza kumwambia mke wangu mambo si mazuri, akakustahimilia. Ule hayui mambo si mazuri, hayua yeye ni mazuri si mazuri, kajepe kauwe kadanganye, muhimu ulete. Sasa ndio mke ni utulivu, lakini na ule mke naye akijua kwamba Mwenyezi Mungu amenijalia mimi kazi yangu ni kutoa utulivu kumpa nani? Mume. Lakini ikiwa mke haliui hilo, utaliona ndio jiko tena. Maana kuna wanaume hivi sasa hapa msikitini, kuna wengine ikimaliza kupiga salamu sasa hivi raha, lakini akisha kupiga salamu enda nyumbani, enda huku swali ya Mtume, sisi taingia kwa guu gani hiyo? Na akiwa yeo pengine Jumapili. Kwa hiyo mke ni utulivu. Ukitaka kutulia, sasa wewe zitu zitatu zote hizi, nyumba, usiku, mke, uwe nazo kisha uzikimbie. Hela naambia wewe utaupata wa? Hukupata nyumbani, hukupata usiku, hukupata kwa mkeo, utaenda kutoa. Na malizia, huu utulivu tuuzungumzao ni utulivu Mwenyezi Mungu ameojalia uko mahala, sio utulivu wa Mungu, ni utulivu wako tu wewe wa kutuliza. Ama utulivu wa Mungu mpaka ufungamane na Mungu, ufungamane na mambo yake, umwamini yeye Mwenyezi Mungu kwamba yeye, kwamba Allahu ala kulli shay'in qadir, Mwenyezi Mungu ndo awezao kila kitu. Usibabaishwe na matatizo, usibabaishwe na matukio, usibabaishwe na jambo lolote. We babaishwa na kitu kimoja tu, vipi utapata radhi za Mwenyezi Mungu? Basi hilo ndio lio babaiko lako, na isipokuwa hilo ndipo pale kidogo kwa mganga, kidogo kwa mchawi, kidogo kwa padri, nini, bado imani yako. Imani jamanini, imani ni kitu muhimu sana cha kumfanya mumin asibabaishwe na matukio. Ukisikia mawaidha tu fulani hukupa kazi, fulani hukupa sijui mafanikio, fulani sijui atakupa. Maana leo tumekuwa mpaka Waislamu, unajua waganga wengi Waislamu, ni mwajua hilo, wenda kwa waganga wengi Waislamu. Sasa bado tumevuka tena ngazi, tumekuwa henda na makanisani pia kutaka kuombewa. Kama wale walioko makanisani wote maisha yao mazuri. Yenda kanisani, padri, mimi sizai, kwani hakuna Wakristo wasozaa? Hela wape wana nao pia wale. Nakumbuka, nimalizie, nakumbuka kiswa siku moja hapa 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 kwenye hapa mbe na World Center zamani silikuwa kuna kukifanywa mahubiri hapa, walikuwa wenye kuhubiri. Mmoja akahuelezea, ukishikamana na Yesu hakuna matatizo, sijui nini sijui nini sijui nini. Sasa kulikuwa mmoja katika wale walioketi ana dende. Kuna mzee mmoja wa kwetu Wasiu aliomba spika, wao wakaona kwamba ataka na yeye aombewe, akamwambia hey, uwe huko hakukufai ndo huku. Manake nyinyi nena mkishikamana na Yesu hakuna matatizo. Hilo dende hilo neema hiyo dende mwaiwa leguu kuwa kama la ndovu. Na yeye alikuwa si Muislamu. Sasa wewe Muislamu hupata hiyo, ukienda kwa wasoko wa Waislamu wakuombee una matatizo, wao tele hakuna matatizo yoyote yaliyoko kwa Waislamu ila kwa wasoko wa Waislamu yako makubwa zaidi, lakini ni kukosa imani. Ukikosa imani ndio utakwenda kwa waganga. Lakini hebu angalieni maskini wako, mafukara wako, tasa wako, kila utakalo utajiao nitakwambia na kwao pia wako. Pengine huyo mhubiri ana familia yake naye pia ni nani? Tasa, maskini, kipofu, kiziwi, mbubu. Kuwa na imani, muamini Mwenyezi Mungu. Haya matatizo ya kilimwengu yasikufanye mpaka ukatoka kwenye dini yako. Kuna na kesho akhera.
Yule atakaye kuishi kwa raha anavyojiona, ikiwa hakumtii Mwenyezi Mungu haitomfalia jambo lolote. Na ule atakaye kuishi kwa dhiki, lakini akiwa amebaki kwenye ibada, haitomdhuru kitu chochote. Umaskini wote uno hautomdhuru. Mwenyezi Mungu atupe imani, atuthibitishe kwenye imani. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin wa aqimis sala.